Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, karibu tena katika kipindi chako cha Fashion Diary ambacho huonyeshwa kila siku ya Jumanne saa 1 kamili usiku. So kama ilivyo kawaida yetu katika kipindi chetu cha Fashion Diary, katika segment ya kwanza huwa tunakuwa na watu mashuhuri, watu maarufu, ma celebrity, influencers na watu kama hao. Sasa leo kama ilivyo ada tumepata ugeni na kijembe kigogo. Ni mtu ambaye ana mengi sana ya kuzungumza, so mimi natamani wewe mpenzi mtazamaji wa Manara TV usisogee ili tuendelee kumsikiliza ametuandalia nini siku ya leo, lakini pia maswali ambayo tunayo akapate kutujibu. Let's go and meet our guest. Mambo.
Mambo safi, mtoto mzuri. Kwanza I'm so proud nimekuona, nilikuwa nakuona tu kwenye mambo ya urembo huko kwenye misi.
Okay.
Baadaye Haji wakati anakutambulisha kaeka mbwembwe. Wakati mwanzo anakutambulisha Haji nilikuwa najua anatambulisha mke. Kwa sababu unajua kawaida ya bosi wako.
Jamani.
No, kwa sababu Haji mimi ni rafiki yangu, tunasafiri nchi nyingi nakutana naye.
Okay. Okay.
Kwa hiyo najua vitu vyake, vitu vya aina gani. Yeye ana ugonjwa wake na mimi nina ugonjwa wangu.
Okay.
Haji anajua ugonjwa wangu mimi na mimi najua ugonjwa wake. Kwa hiyo nilivyokuona na wakati anakutambulisha nikasema subhanallah, nijiandae na mchango. Lakini baadaye kumbe ni mnakuja na kipindi kizuri hiki cha urembo.
Yeah.
Nimefuatia vipindi vyako baadhi.
Okay.
You are doing very nice.
Okay, mimi natamani kujua Mwijaku ni jina lako kabisa?
No, Mwijaku sio jina langu. Jina langu mimi naitwa Mwemba Burton Mwemba. Hilo ndio jina langu nilipewa na wazazi wangu.
Mwemba.
Mwemba Burton Mwemba.
Mwijaku imetoka wapi?
Mwijaku marehemu Ruge wakati amekuja University of Dar es Salaam kutafuta watu kwa ajili ya kufanya nao kazi. Alikuwa anataka watu wa marketing, akawa anataka watu wa creative, akawa anataka watu wa content creator, then last akawa anataka watu kutengeneza series. Kipindi hiko series bado hazijaanza.
Tanzania.
Wakati amekuja pale nikabahatika kuwa miongoni mwa watu. Kwa hiyo baada, lakini mimi niliingia kwenye mlengo wa kufanya sales, mtu wa marketing.
Marketing.
Baadaye akaona bwana wewe unaweza kunifanya creative. Sasa pale kwenye creative ndo nikaja na wazo, kwa nini tusitengeneze swala la mahusiano? Kipindi tu tukiite mahusiano. Yeye akawa anapita tukasema no, nimependa hilo neno ile mahusiano TV show. Hebu tengenezeni hicho. Nikaa nimeandika, nimempa mtu afanye. Mwanzo tulikuwa tumemdesign mtu fulani afanye.
Okay.
Alipofanya demo Ruge akasema no, fit. Fanya wewe mwenyewe. Kwa sababu the idea you have on your own head unaweza ukaja na kitu kizuri. Kwa hiyo nilivyofanya akaniambia iende, lakini usitumie jina lako la Mwemba. Maana unaweza kutumia Mwemba ukaita matatizo yake ya familia, Mwemba ukaita masuala ya mwanamke wako, Mwemba ukaita masuala ya mtoto wako. Tafuta character nyingine ambayo itamtambulisha fulani na fulani. Basi ndio nikaja na jina la Mwijaku nikamtambulisha pale, bwana kuna majina matatu haya, vipi hili? Akamwambia Mwijaku nimelipenda, na ndio likapita.
Kwa ni Ruge alikuchagulia jina.
Ruge ndio alichagua, nilimpa majina matatu. Lilikuwa kwanza Mwijaku, la pili lilikuwa Maguru Kumbwani, nyingine ilikuwa Nyamwika. Kwa akalipenda la Mwijaku.
Akasema amependa Mwijaku.
Ndio likapita mpaka leo, big brand kubwa, ametangulia mbele haki, jina la Mwijaku linazidi kutengeneza hela kabisa.
Lakini kitu kinaisha ameacha. Okay, umesema something like UDSM. Umesoma kwani Mwijaku?
Nimesoma UDSM mimi pale.
Umesoma nini?
Nimesoma kwanza pale ni degree yangu ya pili, nilisoma Mzumbe Public Administration Human Resource Management. Kwa mimi ni pure HR.
Kumbe ni msomi kabisa.
Unauliza taarabu Pemba na elimu sio ya vyuo vya kata. Nimesoma pale Mzumbe nikamaliza 2009. Kwa bahati mbaya sisi watu wa mkoani, kwa hiyo kipindi kile kazi kidogo unapambana nao.
Changamoto.
Kwa hiyo nikaja mjini, baada ya kuona opportunity nikaingia kwenye ma internet nikaomba scholarship, nikapewa na nchi ya Komoro wakanilipia, nikasoma tena. Kwa pale degree yangu ya pili nilisoma pale Heritage Management. Nia na mazumuni kwenda kufanya kazi Komoro. Na nilikuwa nimebase katika historical sites za kwao, kuziconserve, kuzihakikisha kwa zina last longer.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa nimebase heritage management ili kwa sababu kuna mtu aliniambia kule kuna opportunity ya kazi kuna historical sites za kwao. Kwa hiyo nika specialize kwenye heritage management. Kuna kipindi nilipeleka CV kama sehemu tatu. Performance nzuri, mi kuanzia form 4, form 6, 1, chuo second upper class.
Sasa nikajikuta naomba kazi, lakini unakuta unauliza sasa, bwana huyu mtu wewe wa nani? Yaani kuna ile anambia okay, ehe, au wewe bwana umeagizwa na nani?
Mtoto wa nani? Alafu ni mtoto wa nobody.
Sasa baba yangu yupo ustazi wa madrasa huko, naye anamjua. Lifestyle imetupush kwenda kwenye system ya maisha ambayo upati kitu bila mtu, haufanikii kitu fulani bila kuwa na connection.
Bila mtu. Bila kuwa na watu.
Either ukisema ufuate kawaida ndio bureaucracy inakuwa ndefu. For example tu, mimi na rafiki yangu ametoka Denmark.
Mambo mengi. Okay.
Wakati nimeenda Paris, nilimvisit Denmark, nikaja naye huko. Kaja huko ni Mtanzania, aka process, sorry to say this watu wa NIDA, lakini naomba niseme ukweli. Aliomba kufuatilia NIDA. Yeye amekuja na mfumo, akasema usi nyumbani huko nitajaza, kesho unafanya nini, wewe fingerprint na nini.
Yeah.
Akamaliza kila kitu, lakini akaniambia kesho, kesho kutwa, kesho. Lakini siku moja tu akasema, akamfuata mtu, bwana nataka kitambulisho changu. Kamfinya nataka, akaambia njoo sasa baka, njoo sasa baka mili.
Kitambulisho changu kwamba itulie.
Na kweli kakipata.
Na akakuta.
Umeona maisha yamebadilika.
Hiyo ndio dunia sasa.
Angekuwa anamjua mtu angechukua. Ameshindwa, amekubali kutumika. Kwa hiyo nilikwambia maisha is two option.
Yeah.
If you have connection utafanikiwa, kama you don't have, yeah.
Ona kitu.
Akafanikiwa, amepata, next week anaondoka zake. Lakini angalia picha aliondoka nayo. Kwa maisha tumebadilisha totally, lifestyle zetu tumezibadilisha.
Tunakuona lakini pia ni mtu ambaye unasafiri sana. Na kila ukisafiri huwa unatumia nguvu nyingi sana kuitambulisha culture ya Tanzania. What is the reason behind like?
Kwanza kusafiri sana ni kazi. Unajua ukifanya kazi, mimi sisafiri kwa ajili ya starehe. Hivi mimi katika maisha yangu hayo, familia yangu ipo Kigoma kwa Zura Mimba, kaka zangu, mama zangu wako Morogoro. Nawezaje kutumia mabillions of money kwenda Europe? Unajua Paris mji ghali, kukaa expensive, safari yenyewe zaidi ya dola 4,000 huko.
Yeah, sana.
Alafu niende nikakae ni have fun. Kwa hiyo ukiona nimesafiri mimi ni kazi. Na nilisafiri sababu kazi za nyuma nilizozifanya zilinipa fursa za kupata kazi nyingine.
Mileage and
Kwa hiyo nilisafiri. Sasa kikubwa watu walichokuwa wanapenda, unajua sasa hivi kila mtu anatangaza. Juzi namuona ALLY Kamwe naye katuvamia hadi kwenye makazi ya, nimeona kaingia kwenye Maxi anatangaza naye. Sasa usipokuwa mbunifu utashindwa kupata matangazo.
Yeah. Be different.
Kwa hiyo sasa mimi nikatafuta identity, yani nikitangaza hebu nivae Kimasai, nivae na nywele ya Kimasai, yani nijulikane mimi natoka Tanzania, labda naivaa kabila fulani. Kwa hiyo ukinipa brand yako nikivalisha na kile kitu nilichokivaa, utapata option. Kwanza content, mtu atataka kuangalia Mwijaku kavaa nini.
Hatujamzoea hivi.
Ehe, kabisa. Kwa hiyo ukiangalia pale utapata content ilo kwa naizungumza. Kwa hiyo ninavyovaa ukacha ya Tanzania, ile yote ni kuongeza tu creativity ili mtu aweze kujua nini nakisema kiweze kwenda mjini. Content ya mtu ambaye anataka ili iende, ujumbe wake umfikie yule mhusika. Kwa hiyo najaribu kuvaa husika wa, nimechagua tu kabila la Kimasai, lakini end of the day nitakuja kuchukua Wapogoro wanavaaje, Wamang'ati wanavaaje. Kama kuna siku za nyumba uliona nilienda hadi kwa wale Wahadzabe, nilienda mpaka kwao.
Yeah.
Nilikuwa najaribu kutafuta ubunifu nijue je naweza nikamatch nao, lakini nikajikuta nguo zao ni shida sana kuzivaa, kwa sababu nikisema nivae hata tangazo halitaenda.
Okay.
Ndio maana nikaamua kusalia kwa Wamasai, lakini yapo makabila mengine ambayo dress code zao nimezipenda pia end of the day. Kwa hiyo siku zinazokuja nitakuwa nazitumia.
Utafanyia kazi. So, wewe ni mtu ambaye umesafiri pia nchi nyingi na mataifa mengi. Umeona like fashion ya nje na fashion ya Tanzania. Unadhani ni fashion designer gani ambaye at least ana fit kuitwa fashion designer?
Kwa Tanzania nisikuficha, we tried for our level best, lakini watu wengi tuliokuwa nao hapa wana copy and paste. Mimi mtu ambaye naweza nikampa credit Sheria Ngowi, Martin Kadinda, na kidogo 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 anakuja kuja kidogo sana, ambaye anakuja na vibunifu wake na suti bega kwa mbali sana, lakini fashion professional kabisa Sheria Ngowi, kwa sababu huyo anakuja na mchoro, design mpaka test. Wenzetu wanatushinda kitu kimoja. Unajua wenzetu hizi kazi zinataka kuanza na thinking capacity ya mchoro, picha kubwa kuiona.
Yeah.
Yaani mimi nikuona tu hivi naweza nikajua usiku wa tarehe 12 unatakiwa ushine na kitu gani. Sitegemei mimi kuuliza huku ukimfuata nini designer atakwambia okay, ile harusi ina rangi gani? Sasa wewe ni kazi yako.
Okay.
Umeshapata?
Yeah.
Yani you don't need to ask me labda ile shughuli event ina rangi gani. That's not me. Unaambia bwana kuna usiku wa tuzo. Automatic wewe jitune kwenye kichwa chako. Usiku wa tuzo dress code zake rangi haziwezi kutoka zaidi ya hizi. Sasa sio akuniuliza mimi, okay, hebu ulizeni color dress code. Ndio maana huku ndio sehemu pekee Afrika ukialikwa usiku wa tuzo utaambiwa dress to kill. Sijui nini kesho. Europe huwezi kukuta kitu kama hicho. Ukipewa invitation automatic mtu anayekuvisha anajua hapa leo unatakiwa uvae hivi, uvae hivi, uvae hivi, off you go. Kwa hiyo changamoto tunapata sisi hapa ni madesigner yetu waoga kuwaajiri watu ambao wana ubunifu wa kuwasaidia kuwaza nje ya box.
Okay.
Anaamini kwenye akili yake tu kukunja vitambaa, kutengeneza, kuweka mchoro, kamaliza, lakini anashindwa kujua kule wenzetu unakutana na mtu wa kala ambaye kazi yake anacheza na matukio tu. Ya ukienda Mwenge Kariakoo au ukienda Kariakoo mchana unakutana na mandhari hii. Kwa mtu wangu akifika pale inabidi aonekane hivi. Yaani yana deal na hizo tu.
Okay.
Kwa akichukua oda yako, ndio maana wakichukua pepa zao za kuweka oda unaulizwa event location. Unaanza event gani, location, muda gani, mchana, usiku.
Muda gani? Okay.
Umeona? Kwa wewe nitafutie designer hapa ambaye anaweza kujaza hivyo vitu.
Wako.
Hakuna. Kikubwa atachokuuliza, atakuuliza event ya nini? Utoaji tuzo. Kala atakuuliza wewe. Water kapata atakuuliza bwana itakuwa black and gold, gold nini? Hakuna designer atakuuliza usiku au mchana.
Okay.
Sana sana inaanza 12 12. No.
Lakini pia Mwijaku tunakujua wewe kama mwigizaji.
Ndio.
Tunakuona kwenye series hizi. Ukiwa on set, wewe nani waga anakupangia kwamba leo unachukua uvae hivi?
Mimi sasa unapotaka kuniingiza kwenye series yako, lazima nimpe script mke wangu. Mke wangu ni very designer. Mimi una masuti nikivaa kinikaa ni mke wangu.
Okay. Kwa hiyo tukiona umependeza ni
Mimi mke wangu na mimi ukiona nimependeza, umeona pale kama Paris nimepiga suti mpaka nikawa natembea baadhi nafanya uliona ile suti nilikaa. Nilimpa 5 pale mke wangu, nilipiga nikamwambia sasa mke wangu suti imenikaa. Kila mtu nilivyoenda kwenye ukumbi, kwenye presentation siku hiyo usiku alikuwa anaisifu ile suti.
Inasemekana Mwijaku analelewa na mke wake.
Maneno ya watu tu. Unajua binadamu hawapendi kuamini kuwa kumsifia mke wako. Umeshapata eh? Mimi ndo mwanadamu msanii wa kwanza au mtu maarufu wa kwanza kutoka hadharani na kumsifia mke wangu. Sasa watu ukimsifia mke wako unaona kwa nini wanaamua kutafuta sababu. Unalelewa, unafanya nini?
Analelewa.
Let them know, hata kama analea ni mke wangu halali. Ananilea asinilee, ni mke wangu halali, lakini automatic mimi nafanya kazi. Mimi na makampuni mangapi? Silent Ocean analipa huu mwaka wa 3.
Nyingi sana.
Unajua hela ananilipa? Nimesafiri Dubai, nimesafiri Istanbul, unajua analipa bei gani? Watu kama Silent Ocean. Hela nyingi na makampuni nyuma kibao kama mzigo. Sasa niwaambie tu watu wamtafute Kansela Salah pale, afu wamuulize bwana Mwijaku analipwa bei gani kama hawajakimbia.
Kwa hiyo waache roho mbaya. Okay.
Kwa so kuna muda mtu akiropoka atasema Mwijaku anaelewa. Sometimes nawaacha nao wapate ugali. Unajua mimi ni brand. Kwa hiyo usipomsema Mwijaku huwezi kula.
Kwa hiyo na wewe unavyomsema Diamond hivi unamsema ili ule.
No, mimi namshauri akae kwenye njia, na ndio maana mwenyewe anakubali kufanya kazi na mimi.
Unamchukia kwani Diamond?
Simchukii, one of my best friend ever.
Mbona unamponda gani kila anachofanya unakiponda?
Simpondi na mshauri, mimi simpondi na mshauri.
Kwa nini umshauri ni private?
Asa in privacy sasa, kwa sababu kitu anakipeleka in public.
Unakuja kwa mnapambania in private.
Yani mimi mbona kuna vitu vingine vingi sana naongea naye in private.
Okay.
Tunaongea, tunafanya conversation, bwana hichi no, njoo ufanye presentation moja sija kuelewa, hii idea yako no, timu yangu haiwezi kukubali. Okay, nitumie proposal yako, namtumia naangalia. Tunaangalia kitu kiwa in public kwa sababu mimi ninachofanya, I'm doing, mimi ninachofanya, I'm doing something ambao you guys mtakuja kunishukuru mbeleni. Mimi have a kid na mtoto. Watoto siku hizi wanashika simu. Mtoto atakaa ataona Mwambino amesimama anasema akapoteza bilioni 4. Alafu siku umekaa unaambia mwanao nimepoteza 500,000, anakuona uumu, atakuja kufanya daddy. Mwambino alipoteza bilioni 4, alikuwa he is happy. Why you not happy?
Like nothing happened.
Wakati kumbe ni uongo.
Okay.
Kwa hiyo I'm trying to fix it ili wale wakija waje kujua what is right, what is wrong.
Kwa hiyo ukiwekewa hapa sasa hivi labda wasanii wa Tanzania, Harmonize na Diamond, wewe kwako utaenda upande wa nani?
Sio niende mimi wote hao wanafanya nao kazi.
You have to choose one.
Yani niende kwa mmoja.
Kwamba namkubali nani, napenda kazi yake, napenda hustle zake, napenda effort kila mahali anachofanya.
To be honest, Harmonize.
One of the best artist. Mwenyewe Mwambino anakiri kuwa one of the best artist ni Harmonize. Anaandika, anaimba, anafanya hit song. Yani it's hard for him to compare. Umeona Single Again?
Yeah.
Nenda kaangalie viewership ya Single Again.
Kona Konde Gang na Alikiba. Who is the best artist?
Mfalme kitu kingine.
Sasa mbona hatukuelewa? Unatoka huko?
No, wewe unaelekea wawili nichague mmoja. Mimi nimekwambia mimi ndio kijana ambaye nafanya kazi na Mwambino, nafanya kazi na Harmonize, nafanya kazi na Alikiba.
Unaendelea kuzageta. Na Ali.
Lakini unapocompare kila mmoja anampenda kwa uzuri wake. Mwambino mimi napenda kwa ujasiri wake wa kuthubutu. Ukiniwekea hapo Harmonize, ukiniwekea hapa Alikiba, ukiniwekea Mwambino, kwenye swala la uthubutu, Mwambino anachukua 100%.
Okay.
Ana uthubutu. Ana uthubutu katika vitu viwili. Ana uthubutu kufanya vitu ambavyo wewe unaamini havifanyiki vitafanyika.
Kwake.
Yes, hiyo ni amewapita wasanii wengi. Na hiyo na huwa hata mwenyewe nawaambiaga Yuga ase wewe ni mtu ambaye una dare kufanya kitu ambacho in normal life mtu anasema no, huwezi kufanya.
Okay.
Ushapata? Kwa hiyo ni uthubutu. Kwa hiyo mfano Harmonize hana uthubutu huo. Lazima atashauri, atauliza watu wengi. Lakini Mwambino anaweza kaamka tu asubuhi akasema leo sikio moja tu, huu mua ni sukari au mua hili ni kitu fulani, na watu wanaamini mua ni kitu fulani.
Tunakipata.
Umeshapata? Hiyo ni uthubutu ambao Mungu amempa.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kupinga. Ndio maana naambia Mwambino, when it come about uthubutu, you are the best.
Unao.
Anaweza akatoka tupo, mimi nakumbuka tupo kwenye event Morogoro, tukawa tuna delay, tunasema mbona watu hawajai? Akaambia watu watajaa, tuingieni mtaani. On spot dakika 10 tu uwanja umejaa. Ana uthubutu fulani, yani tufanye kitu fulani na kinatiki. Kwa hiyo kuna uthubutu, he is good. Lakini Harmonize kwenye kuimba, kwenye kuandika, Harmonize anaandika. Kwenye kuimba Alikiba anaimba. Kwani udanganye?
Yeah.
Sasa watu wengine wanaishi kwa kivuli cha uongo. Yaani mtu akiona, Mwambino ndio kila kitu. No. Mwambie, ukimwambia mtu kweli anajua position yake. Maana yake atajitahidi aje kuandika.
Okay.
Mwenyewe alikiri kwenye interview. Alio kusema bwana mimi siandiki. Mimi naimba tu wasantumera tumera sijui nani.
Yeah.
Akamwambia mimi kinachonitoka naenda. Kuandika sijui. Anachopambana yeye anafanya uthubutu, wewe ukiamini.
Kiende kama kilivyo.
Yes, ule ni uthubutu.
Okay.
Amekiri kwenye interview. Mimi swala la kuandika halinihusu, sijui.
Kipo. Yeah.
Kuandika waacheni kina Harmonize, kuimba vizuri waacheni kina Alikiba. Ila mimi nina uthubutu cha kwangu, nitafanya kiende.
Nikisema A ni C.
Wewe unajua maana santumera tumera. Lakini wote watoto wanaimba au na santumera tumera tu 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 tu. Yani from nowhere. Maana yake ana uthubutu wa kukuambia hichi kifanye. Kwa hiyo ni kalma Mungu amempa.
Yeah.
Umeshapata?
Ni talent.
Sio talent, ni Mungu amempa iko kitu. Yaani uwezo wa kusema kitu kikafahamika. Ni sawa sawa kama mimi hapa. Mimi Mungu amenipa uwezo wa kukwambia wewe unachofanya hiki unakosea. Ni Mungu amenipa uthubutu, sio mimi.
Na huwezi kukaa kimya.
Siwezi kukaa kimya na washwa.
Huwezi kufunga mdomo hata nini.
Nitafungwaje mdomo?
Mwijaku amesema hawezi kufunga mdomo. Mpenzi mtazamaji wa Manara TV, hayo yalikuwa ya kwetu. Mimi pamoja na Mwijaku mmeyasikia mengi. I hope you guys enjoyed. Asante sana Mwijaku, tumefurahi kuwa naye siku ya leo. Karibu tena Manara TV. Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Fashion Diary katika segment ya Etiquette. Na leo tumetembelea Happy Time Saloon ambayo inapatikana Makumbusho. Na hapa mbele yako nipo na director mwenyewe sasa mwenye shughuli. Ana machache ya kushare na sisi na atatuambia kile ambacho ametuandalia. Karibu sana.
Asante sana, karibuni sana, nimefurahi kukutana na nyie leo Manara TV.
Okay.
And of course hapa ni Happy Time Saluni Makumbusho. Yes, karibu sana.
Asante.
Yes, karibu sana.
Mimi nina maswali mengi, lakini labda nianze na Happy Time Saloon.
Yes, bila shaka.
Why salon?
Ah, okay. Kwanza kabisa Happy Time Saluni ni saluni ambayo ina almost miaka 3. Yes, na why saluni ni kwa sababu ndo kitu tuliona wanawake wengi wanahangaika nacho. Unajua kwenye maisha industry ya fashion kila siku inazidi kupanda kwenye soko.
Yeah.
Yes, kwa wakati tunawaza kufanya biashara tukaona kabisa kitu pekee ambacho tunaweza tukakifanya kwa kipindi kirefu ni saluni.
Nini yenye so special about Happy Time Salon?
Kitu cha kwanza kama ambavyo tumesema tuna customer care nzuri sana, lakini kingine tunatoa huduma nyingi. Saluni nyingi sana hawana huduma zote.
Kama
Sisi tunatoa huduma ya kusuka mitindo yote yote yote. Tunafanya extension, yes.
ni full package.
Tunafanya makeup, tunatengeneza kucha. Lakini pia tunatoboa watu, wanawake wengi sana sasa hivi wanapenda kutoboa pua, ulimi, kitovu, vitu vya namna hiyo. Kwa pia tuna huduma za Sonara hapa saluni kwetu. Yeah.
Asante sana kwa muda wako, ninaomba unipatie nafasi nikazungumze basi na meneja, lakini pia na watu wengine ambao wataenda kujustify kwamba kila anachokisema director ni kweli.
Ni cha kweli. Hamna shaka. Karibu sana, jisikie uko nyumbani na kutakia mazungumzo mema.
Thank you so much. Mtazamaji wa Manara TV, tupo katika segment yetu ya Etiquette and tunazungumza na manager wa Happy Time Salon. Ana mengi ya kushare na sisi, so tumsikilize kile ambacho ametuandalia, lakini na maswali yetu yote ambayo tunayo, basi tutapata majibu yake leo hapa. Mambo mzima?
Poa, karibuni. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce, ni manager wa Happy Time Salon.
Okay.
Yeah, karibuni.
How do you feel?
Great.
Okay.
Yeah, thank you.
Karibu Manara TV. Mimi nina swali kubwa sana.
Yeah.
Huwa mnazingatia nini unapomshauri mtu asuke? Nimekuja hapa saluni, ninataka kusuka lakini I have no idea completely.
Yeah.
Ninataka mnishauri.
Okay. Okay.
Huwa mnazingatia nini?
Okay, first, unajua nywele inazingatia vitu vingi sana. Kwanza kuna color ya huyo mtu, anaweza kuwa mtu mweupe, mtu mweusi. Pia kuna body structure, inategemea mtu anaweza kuwa mrefu, mwembamba, mnene.
Hadi height mnazingatia?
Yeah, inazingatia. Kwa sababu kuna nywele zingine, kwa mfano knotless ndefu, akisuka mtu ambaye ni mfupi inakuwa ni kichekesho kusema kweli.
Okay.
Yeah. Kwa mtu kama mfupi mara nyingi sana.
Ila tunaonaga kuna watu wanasuka knotless mpaka miguuni zinaburuzika.
Yeah, yes.
Kwa hiyo hai make sense.
Yeah, it makes sense.
Okay.
Mtu akiwa mrefu akisuka at least itamfikia kwenye usawa humu na anapendeza, anaonekana vizuri.
Okay.
Kwa hiyo kwa watu warefu huwa tunawashauri nywele ndefu wanapendeza. Watu wafupi kuna nywele zao kama crochet. Yeah, wanaweza kutumia, kuna nywele zilizo sunshine.
Nywele za watu wafupi.
Yeah, pia kwenye rangi ya kuna wateja weusi, kuna wateja weupe, kuna wengine ni wako katikati.
Yeah.
Kwa hiyo tunashauri kuna color za nywele kama rangi yako hiyo unavyoona, wewe upo katikati na imekupendeza.
Kwa sijavuruga.
Tofauti hujavuruga.
Okay.
Yeah, tofauti na kisuka mtu mweusi itakuwa tofauti.
Ina mzima.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo tunawashauri kama mtu mweusi labda atumie rangi fulani, kama mtu mweupe tunamshauri hizo rangi labda 230, nyeusi namba 1, mtu anapendeza. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Yeah.
Kwa hiyo hata engo ya kichwa ina mata kwenye hili.
Yeah. Yeah. Engo ya kichwa, ujazo wa nywele zake, maana kuna nywele kwa mfano stitches. Stitches hazimfai mtu ambaye mwenye nywele natural afu nyingi. Kwa hiyo akisuka obvious itakuwa ni kituko. Au ndio ile mteja amesuka leo, kesho anarudi, oh, nywele zangu zimefumuka, sijui nini.
Siku mbili.
Kwa mteja akifika tunamshauri labda kwa nywele yako haifai kusuka nywele hii, ukisuka nywele hii itapendeza. Wengi waelewa, kwa kazi inakuwa rahisi. Hivyo.
So kwa watu wenye nywele natural, like hairstyle gani ambazo zina fit wao?
Yes. Okay, watu wenye nywele natural tunawashauri sana sana kusuka knotless. Yeah, knotless inakaa kwa muda mrefu. Kwanza ni hairstyle ambayo ni nzuri kwa kila mtu. Pia tunawashauri kusuka crochet, zinakaa vizuri na inakaa kwa muda mrefu kwa sababu nywele yake inakuwa haionekani kucompare na nywele kama yebo. Yebo ni nywele ambayo akisuka mtu mwenye nywele natural siku mbili tu zinaanza kusimama.
Inasimama, okay.
Yeah, tofauti na mtu ambaye nywele zake ziko zina dawa. Yeah. Pia tunawashauri kusuka nywele kama hii hapa. Yeah, akisuka yeye mtu mwenye natural inakaa vizuri na inakaa kwa muda mrefu. Yeah.
Okay, hii inaitwa butterfly.
Yes, butterfly. Yeah.
Na mtu mwenye nywele ambazo zina dawa, mnamshauri asuke nywele aina gani?
Ndio. Yaani mtu mwenye nywele ambayo ina dawa ana option nyingi. Yaani chochote anasuka. Kwa hiyo hapo tutakuja kuangalia labda rangi yake, tumshauri kwenye rangi ya nywele anaenda kutumia, lakini chochote anasuka.
Okay.
Tena ni mzuri sana akisuka yebo, inaonekana vizuri, mistari inachongeka vizuri, akisuka knotless ndo siseme, boxes zinaonekana chini vizuri. Kwa hiyo vizuri kwa mtu mwenye dawa.
Kwa hiyo unatushauri tuweke nywele dawa.
Kwa muonekano mzuri zaidi. Yeah.
Kwa yani kustyle mtu ambaye ana nywele natural na mtu mwenye dawa, mtu mwenye dawa ni afadhali kwa sababu anakuwa ana wide range of options ya kuchagua.
Yeah. Yeah, tofauti na mtu ambaye nywele zake hazina dawa. Kwanza hata kwenye kumhudumia ni ngumu kiasi kwenye kuhudumia nywele ambazo hazina dawa. Kwenye kusuka inabidi uishike, yani uishike nywele isionekane kabisa kwenye rasta ingie, yeah.
Iingie ndani ya rasta.
Lakini mtu ambaye nywele yake ina dawa ni unashika tu unasuka, yani Ukishika tu gel ile nywele inakaa soft. Yeah, lakini
Unamshauri mtu mwenye kakichwa kadogo asuke style gani?
okay. Mwenye yeah,
Yaani na kakichwa kadogo afu na vinywele vichache.
sawa. Mara nyingi mtu mwenye kichwa kidogo tumshauri kusuka manywele ya kumjaa sana, maana ataonekana kabeba mzigo mkubwa kichwani. Yeah. Kwa mfano ikitokea na nywele zinazopendeza crochet, lakini isiwe nyingi, maana kuna crochet ya kutumia bunda moja na bunda mbili. Mara nyingi tunashauri kutumia bunda moja, maana hazijai sana, ujazo wake unakuwa mzuri. Pia tunashauri kusuka knotless, ila kwenye knotless tunashauri zijazwe kutokana na zile ni boxes zinakatwa. Kwa hiyo ikijaa at least kichwa chake kinakuwa kina muonekano mzuri.
Kinaonekana.
Tofauti na zikiwa mbalimbali zikiachana inaonekana kabisa gap hizi hapa, alafu kichwa kidogo inakuwa ina muonekano mzuri.
Na mwenye kichwa kikubwa.
Mwenye kichwa kikubwa hapo sasa
Ndio umecheka.
anaweza kusuka nywele nyingi, ila sasa sana sana tunaangalia kwenye swala la muda. Utakuta mtu ana kichwa kikubwa ila anakuambia hataki kukaa muda mrefu. Kwa hiyo ndo swala sana sana inakujaga hapo. Ila kwenye kusuka nywele karibia zote anasuka mwenye kichwa kikubwa. Karibia zote. Yeah, sana sana swala la muda. Yeye anajijua, mteja mwingine anajifahamu na kichwa kikubwa.
Hamna hairstyle ambayo mtu akisuka mwenye kichwa kikubwa anaonekana yani kama kichwa kinakuwa mara mbili.
Yes. Kusema kwa kikubwa zaidi. No, hapana. Ni labda tu ndio hivyo kwenye swala la muda nisemee, lakini kwenye swala la hairstyle hapana, mtu mwenye kichwa kikubwa anakaa vizuri, labda tu kwenye mshauri rangi ya kutumia ya nywele hivyo.
Kila kabla hujaanza kumhudumia umeshajua kwamba nikimfanyia hiki kutokana na kichwa chake, kutokana na hairstyle, kutokana na rangi ya nguo, basi nikipaka shade fulani jichoni itakaa vizuri.
Yeah, nikimfanyia hiki, yes. Ndio. Yeah. Na mwingine anakuja tu anakuambia mimi labda natumiaga lipstick fulani, lakini sasa kabla hujaanza kumpaka hiyo lipstick anaipenda yeye, unamwangalia na unamshauri kwamba kutokana na nguo yako, labda ukipaka lipstick hii au aina ya makeup yako ukipaka lipstick hii unakaa vizuri. Na kweli ukimfanyia mteja anakuambia umependeza.
Anatoka na tabasamu.
Yes.
Okay.
Yeah, inakuwa hivyo.
That was really nice. Thank you for having me. It was really nice to have you here.
Thank you. Okay, thank you. Karibu.
Karibu sana Manara TV, mtazamaji wa Manara TV. Hayo yalikuwa ya kwetu katika segment yetu ya etiquette, lakini bado tunaenda kupata reviews kutoka kwa mteja. Tusikie kweli haya anayoongea meneja, na msusi pia tuambie kwake meneja anayoongea ni ya ukweli. Usisogee pembeni. Nimekuja bwana kuzungumza pia na mteja ambaye nimemkuta anamaliziwa kuhudumiwa na ninatamani kupata like honest reviews kutoka kwake. Je, expectations zake anapokuja hapa kupata huduma ni zile ambazo amezipata? Karibu sana.
Asante.
Mambo, unaitwa nani?
Naitwa Johari Mabena.
Hii tumekutana nayo sana kwenye masuala ya makeup. Watu wanakuwa kwamba let's say msusi anakuwa na mdomo una harufu labda mbaya tofauti na ambavyo ayo unakuta labda let's say mtu hajaoga muda mrefu, kwa hiyo anatoa mwili wake unatoa harufu ambayo it's not nzuri kwako. Ushakutana nayo?
Hapa mahali sijakutana nayo kwa sababu kwanza siamini katika hilo. Sio kwamba nipo upande wao sana, ila kwa sababu mara nyingi sana huwa wanatuhudumia. Sijawahi kukutana na huduma, sijawahi kukutana na changamoto kama hiyo. Lakini pia ukikutana na changamoto yoyote ambayo unahisi labda sio healthy kwako, kwa sababu masaluni mengi tunatumia mataulo, tunatumia vitana, watu wengine hawapendi kushare, especially mimi. Mimi ni mtu ambaye nakuja na kila kitu changu, lakini wanaruhusu kuja na vitu vyako.
Uje na vya kwako.
Yes, ni wasafi?
Ila sometimes unaenda saluni unakuta labda let's say taulo ina harufu ya uvundo.
Hapana, they very smart, kwa sababu hata ukiingia kwenye ofisi zao utaona the way wanapanga vitu vyao, yaani unaona kabisa vitu vimepangwa kwenye usmart wa hali ya juu sana.
Haijawahi kutokea. Wanafanya vitu professional.
Wanafanya vitu professional, alafu pia wanajali sana. Yaani ni watu ambao sijui mimi natokea mbali, lakini nakuja kuhudumiwa hapa salon.
Mtazamaji wa Manara TV, hayo yalikuwa ya kwetu katika segment ya etiquette. Nadhani umemsikia director alituongea, umemsikia msusi, lakini pia tumepata review kutoka kwa mteja ambaye anatoka miles away kuja tu kupata huduma hapa. Tukutane katika segment inayofuata. Bye bye. Mambo vipi mtazamaji wa Manara TV, karibu tena katika kipindi chetu cha Fashion Diary katika segment ya best and worst dress of the week. So katika pita pita zetu bwana, Katika pita pita huwa tunapita, yani iwe isiwe, lazima tutembelee huko duniani tuone watu wamefanyaje.
Wamevaaje?
So katika tembea tembea tumekutana bana na matukio mengi sana, lakini kuna ambayo yalikuwa yameenda viral, yametake headline huko social media.
Ndio.
Na one of the events ambayo zimekuwa zimetrend ni CFDA ambayo ilifanyika pale Marekani.
Ndio.
Ni event ambayo kwanza imehudhuriwa na watu maarufu wengi nje ya Marekani, lakini pia ndani ya Marekani.
Ya Marekani.
Kwa hiyo lazima kitu kiende inapotakiwa kufika, na kimetufikia, tuko nacho hapa. Kwa hiyo tukianzia kabisa kwanza pale red carpet, no, wenyewe waliita white carpet, ambaye ilihostiwa na Reese, kijana mwenye historia yake. Watu wa fashion mnajua alipotokea mpaka leo kuhost ile carpet.
Yes.
Mimi nina mengi ya kuzungumza, lakini labda uniambie shoga. Tuanzie pale white carpet. Excuse me.
Yes, white carpet kama wao walivyoiita.
Yes. Kwanza nipe like your views. Uliona watu walivyokuwa pale white carpet?
Yeah, kwa kweli. Yani kwenye ile white carpet ambayo ingekuwa ni kwetu sisi tungesema ni red carpet, lakini kwao ni white carpet.
Yeah.
Ile white carpet ilikuwa hot sana kwa sababu kumbuka usiku huo ulikuwa ni wa wanamitindo wote, madesigner wote. Ina maana kila mmoja anakuja amejipanga, amejiachia, ndio.
Marekani. Kwamba ninaenda kama mwanamitindo.
Yani kama anaenda kuua, ndio.
I have to present myself, nionekane.
Tuliona baadhi ya wasanii na mastaa wakubwa, kwa mfano kama Kim Kardashian aliappear pale na ile black dress.
Yeah. As always.
It was amazing. Yani snatched.
Snatched it.
Yani the dress was perfect. The dress was beautiful.
And the material, ukizoom, it's fabulous.
Iko very detailed, yani very detailed ukiangalia ile nguo aliyokuwa amevaa Kim Kardashian.
Lakini hajawahi kudisappoint Kim.
Ni kweli kwa sababu Kim ni mwanamitindo wa muda mrefu, kwa hiyo hajawahi kudisappoint.
Mkongwe.
Upande mwingine tumeona kulikuwa kuna modo kama Lola Tang, eh?
Oh my God.
Watu wanaomfuatilia Lola, eh? Kwenye kale ka mini skirt, eh? Yani alipendeza sana kwa kweli.
I love the dress.
Yeah, it was perfect.
Ilikuwa ina gold details, ina silver kind of mixed, amechanganya silver and gold.
Yeah.
Then unajua hizi nguo zina trend sasa hivi. Inakuwa nguo ya kawaida lakini unakuwa kama unawekewa hips ya zile box za unajua.
Yeah, za kuchonga, yani kama umeexaggerate.
Yes. Call up plus mwili wake, it was really looking good.
Yeah, kwa kweli event ilikuwa imefana, event ilikuwa nzuri sana, na sio hao tu, tumeona pia kuna mastaa kama kina Tom Ford, yani hawakuwa mbali, eh?
Mimi I love. We.
Walitokea.
Suti ndio, lakini suti imevaliwaje?
Exactly.
Imeongezewa nini?
Nani kavaa? Eh?
Aha.
Ndio. Kwa hiyo usiku ule ulikuwa ni mzuri sana. Kusema kwenye industry ya fashion duniani, ule ni usiku mkubwa, ni usiku ambao kila mwanamitindo duniani.
Alikuwa anataka aseme mimi ninakuonyesha changu.
Yes, na walifanikiwa.
Sema mimi pia nilipenda, nilimuona Martha ni mkongwe katika this industry, lakini unajua kuna comment mimi niliona anasema like it's never too, yani it's never late kuanzisha kitu.
Yeah. Ni kweli, ni kweli.
Martha ni a legend in this thing. Ana umri umeenda, ninaweza nikasema ni kama mamangu, lakini the way she appeared on the event, oh my God, it's breathtaking.
Ni kweli. It was fire taking kwa kweli.
Amesema mimi I'm a fashion designer and of course ninakuja as a fashion designer. She ate and left no.
No one at all. Yani kiufupi kisi kibongobongo tungesema kwamba ng'ombe hazeeki nini? Hazeeki maini bwana, eh?
Hazeki maini.
Once a fashion designer, always a fashion designer.
Always a fashion designer.
Yes.
So tofauti na hapo kuna wale ambao sasa walipata nafasi ya kushinda hizo tuzo zilizofanya watu wakavaa wakavaliana.
Wakatumia madola usiku huo.
Lakini hata washindi wenyewe pia hawakudisappoint.
Ni kweli, walipendeza sana.
Kwa mfano ukimwongelea Alina Cho.
Yani Alina kutokana na ubora wa kazi zake na amekuwa kwenye industry kwa miaka mingi, lakini pia ni mtu ambaye tulitegemea lazima, yani sio kitu kigeni kwake, ni lazima angepewa.
Yeah, sio kitu kigeni, like ni mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye media.
Yeah, yani tulitegemea apewe tuzo. Kwa hiyo tulifurahi sana kuona Alina Cho ameshinda tuzo hiyo aliyopewa ya Media Award na she deserves it.
So wewe ulitegemea kama Serena Williams atapewa the best icon of the year?
Kwa kweli hicho kitu sikutegemea kwa sababu Serena tunamjua kwamba ni athlete. Kuona anapewa hiyo tuzo, mimi binafsi sikutegemea honestly. Kwa hiyo nilikuwa ni yani nimepata mshtuko baada ya kuona hey, Serena Williams anapewa Icon of the Year kweli. But she deserves it.
Lakini na kashaenda nayo, ni short.
Yeah. Imeenda tayari kashapewa. Okay, mtu mwingine kwenye ule siku tunaweza tukasema ni The Raw. Huo ni yeah, ni wale wadada wawili.
Ya wale wawili.
Nao pia walipewa tuzo. Eh?
Lakini mi I think walistahili.
Walipewa tuzo ya Fashion Design of the Year.
Accessory best.
Accessory. Okay. They deserve it.
And of course walifanya justice. Tutoke huko turudi kwetu.
Kibongobongo nyumbani.
Wanasema mcheza kwao hutunzwa.
Hutunzwa.
Tumeona photoshoot bana ya Elizabeth Michael. I don't know alikuwa anafanya kwa ajili ya duka lake au something.
Yeah.
Mimi huwa napenda mtu anayedeal na skin tone, rangi ya nguo pia huwa anafanya justice.
Yeah.
Nilipenda almost nguo zote zilikuwa very, yani very nice.
Ni kweli. Liz anajitahidi sana. Na amekuwa ni siku hizi anafanya photoshoot nyingi sana, na hizi ni kwa sababu ana promote duka lake.
No.
Lakini recently tunaona amepost picha kwenye Instagram account yake, alikuwa ana promote, yes, ana promote account, ana promote duka lake.
Huwa normally anapost duka ya
Yes, alikuwa amevalia tunaweza kusema ile ni suit dress.
kama yeah
Yeah, ni ka suit dress fulani hivi, ni kazuri, kana rangi ya green, ni kazuri.
green,
Yaani kiukweli gauni ni nzuri, picha, yes, picha ni nzuri, yani lakini kuna kakosa kadogo pale katikati.
and the body is bodying, the shoes, everything is on point. Oh, uliona kosa?
Mimi nimeona kosa. Yes, ukimwangalia, yes, picha ilikuwa perfect.
Mimi naona picha ilikuwa perfect. Editing, amna ile ya what I ordered versus what I got.
Ni kweli, lakini ukitumia jicho lako la sanaa, jicho lako sasa la fashion, ukiangalia unagundua nguo yake ya ndani ilikuwa inaonekana, kitu ambacho yani si cha kawaida.
Oh.
Unajua nguo mpaka inaitwa ya ndani, inatakiwa ikae ndani, na kama you wanted to expose sehemu hii ya kifua, kuna boob tape, eh? Angeweza tu kuvaa. Yule ni mwanadada na ni mwanamitindo wa muda mrefu, ina maana hicho alitakiwa akijue.
Ila huwa anafanya hivyo. Hapo alikuwa wapi?
Labda alikuwa ameamua kufanya hivyo kwamba ali aim hiyo nguo ionekane hivyo, lakini sasa sisi kwa sababu tayari tumeinyaka tunaona lile ni kosa, yani pale nikafanya kosa dogo sana.
Ionekane. Kwa hiyo
Angeweka boob tape na ana kifua kizuri mashallah, Mungu kamjalia.
mashallah, mashallah.
Yeah, yani angetoa tu kale kanguo.
Kwa hiyo hapo ilikuwa inatakiwa boob tape ihusike.
Yes, boob tape ingehusika na ingefanya kazi nzuri kwa sababu ingemwonyesha nani ile neckline vizuri ingeonekana, lakini
Kwa sababu pia lengo la kuwekewa neckline na maana ndani ya ile neckline kisiwepo kitu.
kitu chochote unless it's accessory, yes, lakini kama nguo kama nguo.
It's accessory. Labda zile zinakuwa kama choka inapita kama chain hadi huku chini, that's inakuwa okay.
Yeah, angevaa kitu kama hicho ingekuwa iko vizuri. Lakini pia kama alikuwa anataka ile nguo yake ya ndani ionekane, tunaweza tukasema nguo kama zile angeweza kuvalia corset. Yaani kama ile nguo ingekuwa na corset ndani tungesema that's part of the garment, lakini haikuwa na corset.
It wasn't.
Kwa hiyo amefanya tupate kali kidogo. Si hatujasema picha yake ni mbaya, picha ni nzuri.
So it's ni kosa kifashion.
Ni kosa kifashion, yes.
So hayo yalikuwa maneno yake Salome Lameck bwana, anajiita professional fashion designer, still hot, 1 degree hotter.
Yeah.
So wakati tunamalizia malizia, tunatamani kwamba mjue katika list yetu yote who was the best. Coco, who was the best?
Kwa kweli kwa mimi naona Kim Kardashian was the best.
Aye.
Yule mwanadada anajua kuvaa.
Definitely.
Yeah.
Hajawahi kudisappoint.
Ni kweli.
Ikitokea tunajua kabisa this is it wasn't planned.
Yeah.
And the worst, it's Elizabeth Michael.
The worst.
Of course, amefanya a very small mistake ambayo I'm sure alijua before hata hajatoka nje, kwa sababu ni msanii, amevaa pia sehemu nyingi, mara nyingi tunamwona.
Yeah. Ndio, ni kweli.
Kwa hiyo as for today we are sorry.
Yeah, Eliza tusamee, hatumaanishi kwamba ni mbaya siku zote, no, ila kwa siku ya leo
Ameweka kitu kisichohitajika sehemu ambayo kitu kinachohitajika lakini sehemu ambayo haihitajiki.
haifai.
That's am I right?
Okay. Yeah.
Okay. Bye bye. See you on the next segment.
Ciao.
It's another beautiful day ndani ya Fashion Diary. Mimi naitwa The Real Betha International Presenter. Leo kwenye Madam Throwback bwana, nimekuandalia urembo aina ya vikuku. Unaambiwa vikuku vilianza kuvaliwa karne ya 20, mashariki vilianza kuvaliwa enzi ya Sumerians. Unaambiwa inasemekana kuwa ni moja kati ya jamii ambazo zilileta ustaarabu duniani walioishi Mesopotamia miaka 4500 iliyopita. Kwa Misri, vikuku vilivaliwa na wanawake kuonyesha hadhi walizokuwa nazo katika jamii. Vikuku vilitengenezwa kwa nakshi ya dhahabu na silver, vilikuwa na ishara mvaaji ni mke wa mtu mwenye pesa, na vile vile naye pia alikuwa ni sehemu ya maamuzi katika baraza au ulimwengu wa wanawake katika eneo husika.
Ambapo wanawake watumwa walikuwa wanavaa za chuma na nyingine zenye nakshi ya ngozi, waliokuwa wanavaa zenye nakshi ya shells, yani kama ngozi ya samaki, ilikuwa ni daraja la kati. Na unaambiwa bwana, kwa upande wa India ambapo ndipo vilishika kasi ulimwenguni kote, vikuku vilikuwa ni ishara ya material status. Kwa mvaaji wa mguu mmoja ilikuwa ina maana ya kuwa ana mume mmoja, lakini kwa miguu miwili ilimaanisha kuwa ana wanaume wawili tofauti. Na hivyo vikuku vilikuwa ni sehemu ya urembo tu. Vile vile ni maarufu kwa wanenguaji nchini humo, ambapo wanaita payal, yani hilo ni neno la Kihindi lenye maana ya vikuku. So get you know kwamba vikuku vimekuwa ni tofauti nyingine sana nchini humo kwa wanawake wanaofanya biashara ya ngono, wakimaanisha kuwa mguu mmoja humaanisha mvaaji anauza nyeti zake za sehemu ya mbele, lakini kwa miguu yote miwili anamaanisha anatoa huduma nyeti sehemu zote mbili. So bwana, miaka ikazidi kwenda mbele kwa jamii za Mashariki na Kati, vikuku vilimaanisha attractionsexual, ni kama huku kwetu mtu anavyovaa miniskirt kushawishi zinaa. Ai bwana, ririz. Vikuku viliingia Amerika mnamo miaka ya 70 ambapo wanawake wanatafuta uhuru wa kijamii walizokuwa wakiishi. Vile vile kwa baadhi ya maeneo ya USA unaambiwa ni anklet in synonymous, neno la sexual addict. Hiyo ni maana ya kikuku kwa huko jamii za wenzetu wanaita hivyo. So bwana, miaka imezidi kwenda mbele, teknolojia imekuwa na tunaona hapa nyumbani, yani 255 kuna watu wanavivaa azi kama urembo tu na nakshi nakshi katika mwili wa mwanamke. Mimi naitwa The Real Betha, hii ni Fashion Diary. Until next time.